Bwana Ahmed, hongera sana kwa ushindi.
Asante sana.
Cheko la ushindi.
Alhamdulillah, nimpiga mtu goli tatu kaka.
Mabao matatu Ahmed, na mpira mkubwa sana umepigwa. Unalipi kwanza la kuzungumza baada ya kuona mpira huu hapa Benjamin Mkapa?
Na huu ndio mpira wetu Simba Sports Club. Hiki ndio kiwango chetu Simba Sports Club. Kuna nyakati tulikuwa tunashinda, lakini unaona mashabiki wetu wana masononeko, wana makasiriko, hawaridhiki kwa sababu walikuwa nakosa boli la aina hii. Simba Sports Club sio swala la bora tushinde tu. Simba Sports Club ni tushinde na tuenjoy na tupige mpira mkubwa. Kwa hiyo mashabiki walikuwa wanautaka huu mpira, tukawaambia subirini tutengeneze timu. Tayari mambo yamekaa sawa sawa. Sasa hivi tunashinda magoli mengi na mpira wa hali ya juu na mpira mkubwa, na hiyo ndio Simba Sports Club. Haijaanza leo, tangu mwaka 1930 ndio maana tukaitwa Lunyasi, namna ya kupiga pasi nyingi, Sunderland ya Bijo, namna ya kucheza na kuenjoy. Hiyo ndio Simba Sports ambayo kila mwana Simba anaifahamu.
Tumemshuhudia Chama kwenye kiwango bora sana, yani kama vile Chama yule kama amezaliwa upya. Unamzungumziaje Chama?
Chama ni mchezaji mwenye kiwango bora kuliko wachezaji wote wanaocheza ligi za Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa jangwa la Sahara. Chama ni mchezaji mwenye kiwango bora. Chama ni mchezaji mwenye akili ya mpira. Chama ni mchezaji anayejua boli halisi. Chama ni mchezaji ana uwezo wa kufanya lolote katika mchezo. Chama ndo mchezaji ambaye anaweza akapiga chenga watu hata saba kwenye boksi na akafunga kwa ustaarabu pasina kugusana na mtu. Chama ni mchezaji wa dunia peke yake. Chama ni mtu wa hatari sana, na ndio maana Simba Sports Club tukamrejesha aje endelee kufanya maajabu. Tangu amerejea Simba Sports Club hakuna amewahi kujuta. Tangu amerejea Simba Sports Club watu wamekuwa wakicheka tu. Tangu amerejea Simba Sports Club wapinzani wameendelea kuteseka, na niwaambie tu kwamba hii ndo kwanza mechi ya 16, bado mechi 14 mbele, bado mechi 14 za kuendelea kuona ubora wa Chama. Watateseka sana. Na nikuibie tu siri, Chama ana hasira mno na baadhi ya watu ambao walikuwa wanambeza. Watu walimbeza kwamba ameshindwa Morocco, sijui amefanyaje, sijui amefanyaje. Amekuja kuwadhihirishia na kuwathibitishia kwamba Chama ana uwezo wa kucheza timu yoyote Afrika hii na akaperform better. Anaweza akacheza ligi yoyote Afrika hii na akaperform vizuri, na hicho anakifanya. Yale mambo ambayo anafanya pale uwanjani si mambo ya kubahatisha, ni mambo ambayo anayaweza, anayajua na anafanya kwa kawaida sana akiwa amerelax. Yani mtu anakuja anamgusa, anapita, anaingia nao kwenye yani
Ateseki.
Yani unajua kuna watu ukiwaangalia wanacheza mpira unaweza ukaakhirisha hata kama una mwanao unataka kumpeleka kwenye academy, kwa sababu unaona kama ni vita fulani hivi mtu anapambana. Mtu akipewa mpira unamuona anateseka, anahangaika, ametoa macho. Chama mzee kama hasibu tu wa benki anachukua pap pap, walete.
Na Ahmed, mchezaji bora wa mwezi tulimzungumzia kidogo jana, Shomari Kapombe ametumia dakika chache sana kuzalisha mabao mawili. Shomari Kapombe inawezekana akawa ni miongoni mwa wachezaji bora sana ambao jina lake haliimbwi vile ambavyo inapaswa.
Sisi Simba tunamuimba Shomari Kapombe vya kutosha, wache wengine wasimuimbe, ni kwa sababu ya chuki, wivu wa kimaendeleo. Lakini sisi kama Simba Sports Club tunampa heshima zote zote Shomari Kapombe. Na Shomari Kapombe sio mchezaji bora wa mwezi wa pili wa Simba Sports Club. Shomari Kapombe ni mchezaji bora wa Tanzania mpaka kufika raundi hii ya 16. Hakuna beki mbili yoyote ambaye amefikia hata theluthi, hata robo ya Shomari Kapombe. Anafanya mambo makubwa kweli kweli, ana overlap, anakaba, anashambulia, anatoa pasi, ana assist. Yani Shomari Kapombe hakuna wa kumfananisha naye, na ndio maana nasema mpaka kufika raundi ya 16 hii Shomari Kapombe ndiyo mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara.
Ahmed, umepata mkwaju wa penalti dakika za mwisho, Meddie Kagere amekwenda kukosa tena. Unaona hili tatizo kama vile limekuwa donda ndugu hivi, imekuwa changamoto sana kwa Simba mikwaju ya penalti. Shida ni nini na haifanyiwi kazi ama ni masuala ya bahati tu?
Mpira ni learning process, ni kitu cha kujifunza kila siku na ni kitu cha kukosea kila siku. Tumekosa penati nyingi ni kweli, na tumekosa penati mbili kwa Biashara peke yake.
Mechi ya kwanza tulikosa penati, mechi ya pili tumekosa penati dhidi ya Biashara. Mazoezini ni jambo ambalo linafanyiwa kazi kila siku. Mazoezini ni jambo ambalo wachezaji wanaonyesha kuimprove kila siku, lakini unapokuja kwenye mechi atmosphere ni tofauti. Unapokuja kwenye mechi mazingira ni tofauti kabisa. Kuna muda mwingine pressure inakuwa kubwa, mchezaji anamzidia anakosa penati. Kuna muda mwingine mchezaji amekuwa amerelax vya kutosha anakosa penati. Kwa hiyo ni tatizo ambalo linaendelea kufanyiwa kazi na ndio maisha halisi ya mpira. Ukisikia football is a game of mistake, haya ndio makosa yenyewe, na ndio maana mpira watu kila siku wanafundishwa. Lionel Messi na ubora wake wote, lakini anakaa chini anafundishwa. Ronaldo, Cristiano na ubora wake wote, anakaa chini anafundishwa. Kwa hiyo lazima ufundishwe kila siku, lazima ukosee ufundishwe na maisha yaendelee.
Natamani tuwazungumzie nyota wawili, Pape Ousmane Sakho na Peter Banda Afcon, namna walivyokuwa wana switch upande huku na huku, unajiuliza huko Benjamin Mkapa ama uko wapi? Umeonaje hawa vijana?
Yaani kwanza kuna hatari kubwa sana inakuja kutokea hapa Dar es Salaam ama inakuja kutokea Tanzania. Kuna hatari ya kutisha mno. Can you imagine upande wa kulia una Shomari Kapombe, una Sakho. Upande wa kushoto una Mohamed Shabalala, una Peter Banda. Unaweza ukaimagine hiyo balaa linalotengenezwa hapo. Alafu kuna muda wana switch, wanabadilisha. Shomari anakwenda nani anakwenda huku, Sakho, Banda anakwenda huku. Unawavuruga mabeki. Nasemaje? Kuna balaa zito litakuja kutokea. Hawa watoto watakuja kuua watu. Ule mpira wanaopiga sio kawaida. Shomari anapanda, Sakho anapanda, Banda anapanda, Shabalala anapanda. Wanapiga chenga, wanaingia katikati, wana Simba Sports Club, niseme tu kwamba tumeimarika. Nyota wetu kulingana na udogo wao, wakati wanaingia nchini hapa walipata mitikisiko kidogo, lakini sasa wamekaa sawa sawa. Peter Banda tunaona halisi ya ubora wake, na hapo ndiko ambapo wanawasifia viongozi wa Simba Sports Club kwa kuona kipaji kwa kijana mdogo, kwa kuona future ya kijana mdogo, wakamwambia njoo ufanye kazi Simba Sports Club. Ana miaka 19 tu yule mtoto, bado mdogo kweli kweli.
Shule amemaliza shule.
Atasoma huko kwa wazazi wake. Sisi acha afanye kazi ya mpira wa miguu ndani ya Simba Sports Club. Pape Ousmane Sakho, watu wakawa kama hamuelewelewi hivi. Mzee, Simba haiwezi kusafiri all the way mpaka Senegal kwenda kuchukua mtu asiyejua boli, haiwezekani. Pape hii leo unamuona ana uwezo wa kuchukua mpira Pape kwa Aish Manula au kwa Beno Kakolanya, akapiga chenga watu wote Pape Sakho bila kupoteza, akatana, akageuka, akaondoka nao, akaenda kufunga. Ni mchezaji mwenye kiwango cha hali ya juu sana. Kuna wakati nikiwaangalia nyota wangu mpaka naogopa, nasema atakuja Al Ahly kununua hawa, atakuja AS Vita nani hapa kuja kununua hapa wakina Wydad, atakuja mzungu huko kutoka Sweden kuja kununua wachezaji, kwa sababu kwanza ni wadogo, alafu wana akili kubwa ya mpira. Niseme tu kwamba Simba tumebarikiwa sana.
Na Ahmed, baada ya ushindi wa leo, manake mnazidi kupunguza gap, mnamsogelea mtani wenu Yanga ambaye yuko kileleni. Ushindi huu umewapa mzuka kwa namna gani kurejea kwenye nafasi yenu, manake ninyi ndio watetezi wa tajiri?
Yeah, ushindi huu ni muhimu sana kwetu, na sasa hivi kila ushindi ni muhimu na una thamani kubwa kwa sababu mechi ambazo zimesalia hivi sasa hazijirudii tena. Unajua ukianza ligi una mechi 30. Ukipoteza mechi ya kwanza una mechi ya pili, una mechi ya tatu. Sasa hizi mechi ambazo zimesalia hazijirudii tena. Ukipoteza mechi ya 16 manake hiyo ndio imepita hiyo. Kwa hiyo ni ushindi muhimu kwetu, ni ushindi wenye thamani kubwa, na hii ndio focus yetu, kushinda kila mchezo. Tumeshinda dhidi ya Biashara, tushinde dhidi ya Dodoma Jiji, tushinde dhidi ya Polisi Tanzania, dhidi ya Coast. Kila mtu anayekuja huko mbele tumpasue, ili mradi tutimize malengo yetu. Baada ya raundi 14 hizi ambazo zimesalia, tutaangalia tumepata nini na mwingine na nini, tujue nani bingwa msimu huu.
Ahmed, neno lako moja kwa wanasimba baada ya ushindi wa leo, manake wanakwenda kulala wakiwa wameshapata burudani, akili imetulia, mambo burudani.
Timu ya kushangilia nchi hii ni moja tu, ni Simba Sports Club, na wao wanafahamu. Timu ambayo inaweza ikakupa burudani, Timu ambayo inaweza ikakupa furaha ya moyo, timu ambayo inaweza ikakuondolea stress, timu ambayo inaweza ikakuondolea shida ndogo ndogo za kimaisha, timu ambayo inaweza ikakupa faraja, timu ambayo inaweza ikakufanya kwamba duniani hapa hakuna shida nyingine yoyote, timu ambayo inaweza ikakufanya uhisi kwamba duniani hapa hakuna kitu cha maana kama mpira wa miguu na hakuna kitu cha maana kama kupenda Simba Sports Club. Ni Simba pekee. Timu nyingine hizo ndio hivyo tu. Mwenyezi Mungu ameumba watu na mapenzi tofauti, lakini kiuhalisia si timu za kushangilia kwa sababu hazina future. Simba Sports Club inakuonyesha leo iko wapi, kesho inakwenda wapi, na kesho kutwa Simba Sports itafanya nini. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Simba wako sehemu salama sana, wako sehemu ambayo wanapaswa kujivunia, wako sehemu ambayo ukikosa leo utapata kesho, wako sehemu ambayo inafikiria ubingwa wa Afrika. Ni Simba Sports peke yake ambayo inafikiria ubingwa wa Afrika. Mlimsikia mwenyekiti wetu nani, mwekezaji wetu na rais wa heshima alipotembelea kambi yetu pale Mbweni, anauwaza ubingwa wa Afrika. Ndiyo kiongozi pekee Tanzania hii kwenye vilabu anayewaza ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo lazima ukae kwenye klabu ambayo inafikiria kesho, kesho kutwa, sio klabu ambayo inafikiria leo ifanye nini, yani watu wasiokuwa na ndoto za mbele. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba mashabiki wa Simba tumelimaliza hili la biashara kwa kishindo, tunasema alhamdulillah. Tunamfikiria zaidi Dodoma Jiji Jumatatu. Nafahamu ni siku ngumu, ni siku ya kazi, lakini mwambie bosi bana, Simba Sports timu ya kimataifa inacheza hii leo. Kwa hiyo wacha nimalize kazi mapema nikamwangalia Simba. Hakuna bosi yoyote Tanzania hii anaweza kukunyima ruhusa usiende kumuona Simba Sports Club, kwa sababu kila bosi anafahamu kwamba Simba ndo timu ambayo inapaswa kuangaliwa, timu pekee duniani ambayo imetajwa kwenye Dubai Expo. Bosi anakunyima ruhusa. Kwa hiyo Jumatatu tumalize kazi mapema, wale watu wa benki, watu wa shuleni, walimu, sio polisi nini wale, maliza shughuli mapema, tukutane hapa Benjamin Mkapa saa 12:30, tuingie uwanjani saa 1 kamili tukashuhudie boli la kimataifa likipigwa mbele ya Dodoma Jiji.
Shukrani sana.
Asante.